Online TV.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amepongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa ushindi katika uchaguzi mdogo wa majimbo ya Buhangwe na Buhigwe. Uchaguzi mdogo katika majimbo mawili ya Buhangwe na Buhigwe yote ya mkoani Kigoma ambao ulifanyika Mei 16 umemalizika kwa Chama cha Mapinduzi kuibuka na ushindi katika majimbo yote. Msimamizi wa uchaguzi wa ubunge jimbo la Muhambwe Bwana Nicholas Rutema amemtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Florence Samizi kuwa mshindi wa kiti hicho kwa kupata kura 23,441. Alifuatiwa na mgombea wa ACT Wazalendo Bwana Masabo Julius aliyepata kura 10,847 na mgombea wa Democratic Party DP Bwana Philip Fumbo aliyepata kura 368. Aidha, msimamizi wa uchaguzi wa ubunge jimbo la Buhigwe Bi Meriselina Mbehoma amemtangaza Felix Kavejuru wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mshindi wa kiti hicho kwa kupata kura 25,274 kati ya kura 30,320 halali zilizopigwa. Felix Kavejuru amewashinda wapinzani wake 12 alioshiriki nao katika uchaguzi mdogo uliofanyika Mei 16, 2021. Uchaguzi katika jimbo la Muhambwe umefanyika kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia CCM marehemu Atashasta Julius Nditiye aliyefariki mwezi Februari. Kwa upande wa jimbo la Buhigwe, uchaguzi umefanyika baada ya aliyekuwa mbunge Dr. Philip Mpango kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mtandao wa kijamii wa Twitter, Zitto Kabwe pamoja na Nape Nnauye wamekuwa wakitia mbwembwe kila mmoja kwa upande wake, huku Zitto akionekana kupongeza Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa nitakupitisha katika tweet kadhaa za Nape Nnauye. Kwanza amesema kwamba Kaka Zitto, nipo mjini na bila shaka salamu zangu umepata. Nakula migebuka hapa, nasubiri kuondoka na Dr. Samizi saa 2:30 kama sio saa 3. Mama kasema kazi iendelee. Kama wapiga kura wako ndio hawa watoto, huoni aibu kusema hizi ni kura? Kaka Zitto, nipo mjini na bila shaka salamu zangu umepata. Nakula migebuka hapa, nasubiri kuondoka na Dr. Samizi saa 2:30 kama sio saa 3. Mama akasema kazi iendelee. Kama wapiga kura wako ndio hawa watoto, huoni aibu kusema hizi ni kura? Alafu akamcheka akionyesha picha inaonyesha watoto wengi wamekusanyika kwenye mkutano wa ACT Wazalendo. Kadhalika akaongeza tweet nyingine, sasa hii ni mara baada ya ushindi, akamwambia Kaka Zitto, nilipokuambia Wahambwe wameamua ulibisha. Unaona sasa walichokufanyia vituo 24 vyote vya hapa Kibondo mjini. Usijali, mchezo wenyewe huu hautaki hasira. Jioni tule mkuhe pale Swedish sie tukiandaa safari ya kwenda kumwapisha Dr. Samizi. Naona bwana Kaka Zitto, nilipokuambia Wahambwe wameamua ulibisha. Unaona sasa walichokufanyia vituo 24 vyote vya hapa Kibondo mjini. Usijali, mchezo wenyewe huu hautaki hasira. Jioni tule mkuhe pale Swedish sie tukiandaa safari ya kwenda kumwapisha Dr. Samizi. Baada ya hapo Zitto akaendelea kuweka tweet kadhaa na mojawapo ni hii anasema, na wapongeza sana wanachama wa ACT Wazalendo katika majimbo ya Muhambwe na Buhigwe na vile vile katika kata 5 kwa kazi kubwa iliyofanywa. Kazi hii imeimarisha sana chama chetu katika maeneo haya. Hakika tumepambana, tujiandae na chaguzi zijazo. Haya, lakini akaongeza nyingine kwa upande wa kata 5 ambazo ACT Wazalendo Miuta, Tandahimba, Ligoma, Tunduru, Bugalama, Geita, Ikuzu, Chato na Igunga, tunaendelea kukusanya taarifa zake.
Akaongeza nyingine. Kwa upande wa jimbo la Buhigwe, uchaguzi ulivurugwa. Matendo yale yale yaliyofanywa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ndiyo yamefanywa mwaka huu Buhigwe. Tuna mafunzo tumepata katika kuendelea kujenga chama chetu kwa ajili ya chaguzi zijazo. Tweet nyingine ni anasema tumekusanya matokeo ya uchaguzi katika vituo vyote 336 vya kupigia kura. Jimbo la Muhambwe kura zetu ni asilimia 41 ya kura zote, haziwezi kutupa ushindi. Uchaguzi uliendeshwa vizuri, kasoro kadhaa zilijitokeza zisingebadili matokeo. Tunatumia uchaguzi huu kama mafunzo kujiimarisha zaidi. Tumekusanya matokeo ya uchaguzi katika vituo vyote 336 vya kupigia kura. Jimbo la Muhambwe kura zetu asilimia 41 ya kura zote haziwezi kutupa ushindi. Uchaguzi ulioendeshwa vizuri, kasoro kadhaa zilijitokeza zisingebadilisha matokeo. Tunatumia uchaguzi huu kama mafunzo kujiimarisha zaidi. Tweet nyingine kubwa ya Zitto Kabwe ni hii alipo: tuliamua kushiriki uchaguzi, wenzetu waliamua kususia, tuliheshimu maamuzi yao, tukapata taarifa za kura feki, tukasema, wenzetu wakasema, tuliwaambia, tukawadhibiti kura feki, lakini tukashindwa. Tuka concede, wenzetu wamenuna, wanatoka povu, ni ushamba tu. Concession is so normal. Zitto anawaambia sasa CHADEMA ambao walisusia uchaguzi kwamba tuliamua kushiriki uchaguzi, wenzetu waliamua kususia, tuliheshimu maamuzi yao, tukapata taarifa za kura feki, tukasema, wenzetu wakasema, tuliwaambia, tukadhibiti kura feki, lakini tukashindwa, tuka concede. Wenzetu wamenuna, wanatoka povu, ni ushamba tu, concession is normal. Haya, lakini tweet kubwa nyingine ni hii sasa Zitto ambapo ameamua kupongeza CCM. Na wapongeza CCM kwa ushindi wa halali kabisa jimbo la Muhambwe. Kila laheri kwa mbunge mpya. Tutakutana uchaguzi unaofuata tukiwa imara zaidi. Na mpongeza msimamizi wa uchaguzi wa Muhambwe na OCD wa Kibondo kwa kufanya kazi kwa weledi. Ninalani matukio ya kuumiza watu yaliyojitokeza. Naona bwana, nawapongeza CCM kwa ushindi wa halali kabisa jimbo la Muhambwe. Kila laheri kwa mbunge mpya. Tutakutana uchaguzi unaofuata tukiwa imara zaidi. Na mpongeza msimamizi wa uchaguzi wa Muhambwe na OCD wa Kibondo kwa kufanya kazi kwa weledi. Ninalani matukio ya kuumiza watu yaliyojitokeza. Hiyo pia ikamuibua Nape sasa, ambapo ameamua kumwambia kwamba huu ndio uungwana kaka Zitto, ukishindwa unakubali, unajipanga kwa uchaguzi ujao. Fanya tathmini ya kweli, umeshindwaje? Chukua hatua. It was a nice race. Muhimu nchi yetu tuendelee kushindana kwa siasa za nguvu ya hoja. Asante kwa kushiriki. Huo ndio uungwana kaka Zitto, ukishindwa unakubali, unajipanga kwa uchaguzi ujao. Fanya tathmini ya kweli, umeshindwaje? Chukua hatua. It was a nice race. Muhimu nchi yetu tuendelee kushindana kwa siasa za nguvu ya hoja. Asante kwa kushiriki. Unaona bwana, hivyo ndivyo ambavyo Zitto pamoja na Nape yaliyojiri. Lakini fahamu kwamba CCM imeshinda katika majimbo yote mawili ya Buhigwe na Muhambwe pale mkoani Kigoma. Nini maoni yako kuhusiana na story hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Like na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.